Faida ninazozipata katika redio ya Fadhila hasa ni habari mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, matukio tofauti tofauti nayapata kwa wakati bila kufika sehemu ya tukio.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu nakiona kwangu kuna faida.
Ndio. Faida nyingine ukiachana na kusikiliza matukio, kipi unachojifunza?
Faida nyingine ninachojifunza ni kwamba hasa hasa kwa masuala ya kidini, naye pia yanafundisha.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu kinanihamasisha hata mimi kushiriki katika mfumo wa dini.
Mm.
Kwa hiyo kitu nafurahia sana.
Unamwambia nini mwananchi ambaye hasikilizi redio?
Mimi namwambia kwamba yeye awe na muda, atenge muda wake ili kuweza kusikiliza redio mara kwa mara, Radio Fadhila, ili aweze kupata faida kama ninazozipata mimi.
Basi asante, tukushukuru sana.
Asante sana.
Kwa nani?
Mimi naitwa almaarufu Rashidi Martin Amwishira au Chidi Boy, ni mkazi wa hapa Mbonde, ni mfanyabiashara.
Ndio. Mm. Ndio.
Faida zipo ni nyingi.
Kama zipi?
Kwanza kupata habari ambayo habari ile nilikuwa siifahamu, kwa naweza nikaipata kupitia redio.
Ndio. Na kitu kingine?
Hususani
Kingine
kitu kingine ambacho napata kupitia redio, baadhi ya vitu vingine nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia redio naweza nikavifahamu.
kama vipi?
Kama kwa mfano, kuna taarifa tulizipata za kuhusiana malipo ya korosho. Kuna siku moja tulipata taarifa kupitia mbunge wetu, yaani alikuwa anahojiwa kupitia Radio Fadhila.
Ndio.
Tukazipata zile taarifa kwa kupitia Radio Fadhila.
Ndio.
Alikuwa anahojiwa mbunge wetu Bwana Rashid Chuachua.
Ndio.
Kwa hiyo tulipata faida kupitia hiyo redio.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Haya.
Kwa habari, matukio mbalimbali, ndio faida ndio ninazozipata.
Mm. Ndio.
Kujifunza kwangu ni sasa hii kusikiliza tu habari.
Yaani mimi nimejifunza mambo mengi sana,
Kama nini?
mambo mengi, yaani kama mambo ya kuelimisha ya napata faida nzuri sana kuniongoza mimi mwenyewe maishani mwangu.
Mm. Ndio. Kitu kingine ambacho unanufaika nacho kupitia redio?
Nanufaika ninavyosikiliza Radio Fadhila na kuna mengine nawaelimisha wenzangu, watoto wanangu,
Ndio. Mm.
mambo mengi tu.
Unawaambia nini Watanzania ambao hawasikilizi redio?
Nawaambia tujifunze kusikiliza Radio Fadhila ili tupate mambo mengi yatufaidia sisi wenyewe katika maishani mwetu.
Ndio. Sawa, asante. Asante.